Kuna mtoto anaitwa Haruna. Anatokea huko Rukwa, Sumbawanga huko. Unapajua mjomba?
Ya, napajua Katavi kama naenda Mpanda.
Sumbawanga. Kule ng'ombe anapanda juu ya bati.
Kwenye mvua ya ng'ombe ilinyeshaga na ufahamu Sumbawanga.
Sawa. Sasa Sumbawanga bwana, kuna huyu Haruna ni mtoto mwenye miaka 10, anakadiriwa kuwa na miaka 10 na ni mlemavu wa viungo. Umeelewa? Ni mkazi wa Edeni B, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Mtoto huyu ni mtoto mlemavu. Sasa stori yake imenigusa kwa sababu moja. Baba yake ni mchungaji. Baba yake ni mchungaji na alikuwa amesafiri kwenda kwenye huduma. Unaelewa mjomba? Na mama yake alikuwa ameenda kanisani pamoja na mdogo wake. Sasa mtoto huyu kwa sababu ni mlemavu na hawezi kutoka naye kwenda naye kila mahali, wakawa wamemfungia ndani. Baada ya kumfungia ndani, akawa amejisaidia.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu hawezi kutembea, akawa amejisaidia. Baada ya kujisaidia, pale kwao wanafuga nguruwe. Kwa hiyo kuna nguruwe mkubwa na vinguruwe vingine vitotototo. Sasa mazingira ya kwao inaonekana pale pia sio pazuri sana. Kwa hiyo nguruwe akawa anasikia harufu ya kile kinyesi cha mtoto. Umenielewa? Kwa hiyo akatoka kwenye banda lake sasa aifuatilie ile harufu inatokea wapi. Unaona? Baada ya kuifuatilia ile harufu ndo kufungua mlango sasa alipokuwa amewekwa yule mtoto, akamkuta yule mtoto na amemla mpaka kufa. Nguruwe amekula mtoto mpaka amefariki.
Na hiyo mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu yani usijue unasemaje. Sei mtumishi wa Mungu tumpe pole tu kwa aliko, kwa sababu jambo lake lilivyokaa, ila Sumbawanga.
Studio, tuonyeshe hili tukio.
Hapa nimewauliza wananchi ambao nimewakuta sehemu ya tukio, wanasema mlango huu ulikuwa umefungwa, lakini baba yuko safari kidogo kutoa huduma, yeye ni mchungaji, lakini na mama ambayo ni mzazi alikuwa kanisani. Sasa humu ndani yupo mtoto mlemavu ambaye huyu mtoto alimwacha peke yake akiwa kwenye chumba chake. Sasa inaonekana alikuwa ameshajisaidia. Sasa namna mtu akumsitiri hayupo. Kwa hiyo nguruwe alitoka kwenye zizi lake na watoto. Ile nguruwe amezaa na vitoto. Kwa hiyo akawa anafuata ile harufu ya ule uchafu aliojisaidia yule kijana ambao ni mlemavu, basi akaingia mpaka kwenye kile chumba chake. Baada ya kufika kwenye chumba chake, alianza kumshambulia sasa sehemu za siri pasipo mtu yoyote kumsaidia yule mtoto, maana alikuwa ameshafunga mlango, lakini mpaka umauti ulivyomkuta. Sasa yule marehemu ana kadogo kake kakike. Sasa kalitoka kanisani mida hiyo ya saa 7 sasa kuja kufika sehemu ya nyumbani kwao, kalivyofungua kuingia mle ndani kakakuta ndugu yake ameshauawa na nguruwe. Sasa yule mtoto ndio kukimbia kuanza kupaza sauti kwa majirani. Majirani walivyofika sehemu ya tukio, basi kuingia mle ndani walikuta yule mtoto ameshauawa na yule nguruwe.
Huyu jirani yetu hakuwepo, alikuwa amefunga geti. Kwa nje alikuwa amemwacha huyu mnyama mbwa. Kulikuwa mbwa. Mbwa alikuwa anahitaji kuingia ndani. Inaonekana mbwa alikuwa ameshasesi tatizo lililopo ndani. Alikuwa ni kama vile anaomba msaada. Sisi hatukulifuatilia sana hilo tukio. Mpaka ilipofika mishale ya saa 5 watoto wake walipokuwa wanarudi nyumbani kutoka kanisani huko. Sawa? Walipokuja kufungua huo mlango, tendo cha kwanza walichokutana nacho ndani kiliwashtua na kupiga kelele kwamba mbwa amemuuma kaka. Wao walijua ni mbwa. Unaona? Sisi tukatoka, mbwa amemuuma kaka yake. Yaani mbwa afugwe na wao wenyewe afu tena amuume aliyemfuga. Hii mbona kama inakuwa tukio la ajabu. Ikabidi sisi tujitokeze tukaangalie huyu aliyeumwa na mbwa, kwa sababu mtoto huyo mlemavu sisi tunamfahamu. Tunamfahamu kama hii nyumba ina mlemavu. Tulivyotoka, tulivyoingia ndani, tulimkuta nguruwe ndani na damu, kichwa kizima kimeloa damu. Tukagundua kwamba sio mbwa, ni nguruwe. Tulivyoingia ndani tulikuta mtoto ameliwa kuanzia kwenye unyayo, amepalua nyama zote za miguu mpaka amekula sehemu zote hizi za kitofu, ametoboa mpaka nani utumbo. Unaona? Na yule mtoto inaonekana aliliwa mlangoni.
Tuone Bwana faraja ya Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani ya mioyo yetu.
Kwa mimi nilivyokuwa nimeona sina uwezo wa kumuuliza mtoto, maana alikimbia, alikuwa amekimbia, niliuliza mama yuko wapi?
Na kushukuru Mungu wetu kwa sababu kila tunapoomba unasikia, na hata sasa umesikia, utasimama mwenyewe kwa ajili ya ibada hii kwa jina la Yesu, amen.
Na baada ya kuona walivyosema bado yupo kanisani, kwa kweli niliendelea kujishughulisha na hapa na mambo ya hapa kulingana yani yanaweza akatokea maneno ya watu kwamba walifanya uzembe, lakini sio uzembe, ni swala ambalo tulikuwa careful nalo.
Mungu akubariki baba, ubarikiwe sana. Pengine tungependa hata waliomo ndani basi waweze kutoka nje, watu wapungue pungue, pia kupunguza population.
Sema tu jambo likitokea kama hivi, maneno yanazuka mengi, lakini ukweli ni kwamba kila wakati anakuwa na uangalizi mzuri tu, na hakuna siku ambayo ameachwa bila uangalizi.
Karibu vijana kwa ajili ya yes. Kitabu nyimbo za wokovu namba 2, kipo kijito cha damu.
Na
Kipo
wakati bado hawajafunga shule, alikuwa wakimpeleka shule, akirudi wanampeleka kwa bibi yake. Muda mwingi alikuwa kwa bibi yao, lakini baada ya kuwa wamefunga shule, muda wote wakawa wanashinda na dada zake.
Si, tutoe pole kwa mtumishi wa Mungu na familia nzima kwa ambacho kimewakuta. Yani kwa kweli.
Mi swali langu, mtoto ni mlemavu, inakuwaje unamwacha ndani bila usaidizi? Inakuwaje? Sawa, sasa hivi tuseme labda sio nguruwe amekula, moto ungewaka.
Yani ndo maana wanasema mazoea. Unajua jambo likitokea sasa hapa ndo tunapata options, unajua?
Yaani shida sio shida kama shida haijatokea.
Sasa si ndo maana nasema likitokea ndo inapatikana ufumbuzi, ndo tunajiuliza alitakiwa awe anaachiwa msaidizi. Kumbuka mtu ana miaka 10. Kwa hiyo hadi anakuwa miaka 10 utaratibu labda ulikuwa ni huo huo. Sio, unanielewa? Yani kwamba alikuwa labda unamwacha, labda ni mtu ambaye hawezi kumbeba kwa sababu sasa miaka 10 hiyo unamwachia jirani.
Mwachie basi hata jirani.
Yaani unajua
Mlemavu mjomba, kama kumaanisha kama amejisaidia inamaanisha hawezi hata kutembea kwenda nje, hawezi. Huyu mtu ni mlemavu, tunaongelea mlemavu, sio mtoto mchanga, ni mlemavu.
hii mbaya sana. Hii imenisisimua kwa kweli. Hii ni mbaya. Okay. Sasa kama hapa unamlaumu na wewe sasa ungekuwa labda hii ni kesi imekuja kwenye dawati lako, unamlaumu nani hapa? Ni nguruwe?
Unanitafuta uchokozi.
Sasa kwa sababu ndo maana nasema yani kuna tukio likishatokea kama hivi, yani ndo tunajifunza kwamba wazazi tujifunze. Mtu kama huyu ambaye ni mtu ambaye ana tatizo kama hivi, hawezi kutembea, hawezi kufanya jambo lingine lolote, anatakiwa aachiwe msaidizi. Kama kulikuwa na wadogo zake au unasemaje mzee? Yeah, nice. Aachiwe msaidizi aweze kumsaidia.
Sasa saizi unakubaliana na mimi?
Yani si ndo tumeshaona kwa sababu limeshatokea. Au mimi nakosea mjomba?
Sasa wewe si ulikuwa unanibishia, saizi unakubaliana na mimi kwamba familia imekosea. Tukubaliane hivyo.
Mimi nasemeje? Unajua mimi labda wangesema mama yake alikuwa kwenye pombe, baba yake ni mzurulaji mkorofi, ningesema hivi wanamwacheje mtoto? Yaani hao walikuwa wameenda ibadani. Labda lenyewe la kujiuliza la kunania hapo sasa mimi kibinadamu
Kwa nini wasimchukui mtoto kwenda naye ibadani pia?
ili akafanya aendelee kuombewa.
Kwa hiyo kama ni mlemavu ndo akae nyumbani, asiende ibadani.
Ila hili kwa kweli hapa huwezi kuelewa.